Nancy Kibaki, mi ni mkazi wa hii area. Hapa kwangu hii mahindi unaona imezaa maji, maji imejaa huko. Ukienda kwa choo yangu imezaa maji, watoto nabeba kupeleka huko nje juu choo imejaa maji, hakuna watoto kuenda choo. Mkaaji wa hapo area anawafukuza juu anasema mtoto wangu ataniharibia choo. Nazo nzoka zinakuja na ni mingi sana na zinauma, hata watu wanga anaogopa juu zinatoka hapa kwa area zinakujia huko, watoto wanaanza kutoroka juu huku Rwagi nayo imejaa huko, watoto ni kuugua, ni kuugua juu watoto hata saa hii ukienda saa hii mtoto wangu ameugua Rwagi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, hiyo ni kweli. Ah, ukweli hiyo.
Juzi nilikuwa nimempeleka hospitali, nilikuwa huko hospitali kumpeleka hospitali huko, naye hata choo hiyo ni malaria watoto watashika.
Eh, hiyo ni kweli, ni kweli, hiyo ni kweli, ukweli. Eh,
Ndio maana naomba muende muangalie hiyo choo yangu, maji imejaa na hakuna stori za kupeleka watoto kwa wenyewe juu maji imejaa, na hata njoka zenyewe tunaziogopa. Si mnaogopa njoka?
ukweli, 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 ukweli hiyo.
Nani anataka kuumwa na njoka? Hakuna mwenye atataka kuumwa na njoka. Sasa hizo area za hapa, ambieni serikali ukweli, ikuje tuangalie, ikuje ione hii area ukweli, watu watakufa juu ya hii area.
Mi kesho mi naama, mi kesho naama, sijui naenda ama wapi, mi sijui naama wapi,
Pia mi nataka kuhamisha watoto, mi nataka kuhamisha watoto juu mi sitavumilia juu ya hii area.
kwani si mi si mtu ya area.
Sasa hii area tu tutahamisha watoto juu kaa choo zimejaa maji, hakuna shida ingine. Hiyo ndio naona shida ikuwa kubwa. Ambia serikali tusaidie sana. Nashukuru.